Staili hii, maana tunaweka msingi wa ndoa yetu. Kuna watu wanaingia kwa ndoa hajawahi oa, mwingine hajawahi olewa, na una expect huyu anajua mambo ya ndoa. Alikuwa wapi na hajawahi olewa na shule? Mwanafunzi akiingia shule, walimu wako hapa, wengine wanaandika na kanachukuna, wengine wanaandika kanasema nasikia njaa, nataka mama. Mwalimu amwambia andika, anamwapembeleza, anamwambia shika penseli hii. Sasa mpaka mwanafunzi huyo anapenda shule kwa sababu atakuwa amejua. Sasa pia ndoa ni hivyo, unajifundisha. Haleluya! Ndoa sio kambi ya jeshi. Kuna watu wengine wanatumia sheria. Ndoa sio kambi ya jeshi. Amri kwa ndoa haifanyi, maana tunasoma. Jambo la pili, it is a school without a break or free period, and no one is allowed to drop out, no sick leave or holidays. Hii ni shule ambayo katika shule hii hakuna somo mapumziko, hakuna somo ambalo halina kitu cha kufanya, hakuna nafasi ya kuomba upumzike sababu wewe ni mgonjwa, hakuna likizo. Hii ni shule ukiingia mpaka kifo kikutenganisha. Omwalile obele mulamu uko tu kwa hii darasa. Hii darasa ukiingia hakuna kupumzika. Wewe ni mgonjwa, mtoto anasema sina kitabu. Wewe ni mgonjwa, mama anasema kiberiti iliisha. Jesus, Yesu. Siwezi tumia moja. Kuna mtu uko nyuma asikii? Sawa, nisaidie nitumie moja tafadhali. Hii ni taasisi ukiingia unaingia full, hauingii nusu. Na hii ni taasisi ambayo kwa sababu uko darasani hauruhusiwi kwenda darasa nyingine kuuliza. Hii ni darasa ambayo tunafanya ufumbuzi tukiendelea. Jambo la tatu, we are just students and not principals. God is the only principal of the school. Hii ni shule ambayo sisi sote ni wanafunzi. Mungu ndiyo msimamizi peke yake wa hii shule. Sasa mwenzako akikosea, ujue ni mwanafunzi. Unajua mwanafunzi mwenzako anaweza kukupea ngumi, lakini wewe kama mwanafunzi mzuri usirudishe, unaenda kwa mwalimu mkuu, una report, yeye anatatua hiyo shida. Bwana asifiwe. Sijasema mtu apige mwingine ngumi, lakini si kuna watu hapo wameshapigwa. Eh? Lakini kama ulipigwa usiwache hiyo ndoa. Wale wameolewa, haleluya. Msiwache hiyo ndoa. Kaa hapo. Jipe moyo. Unajua nilisema ndoa hakuna mtu anachagulia mwingine mke wala mume, mtu mwenyewe anachagua. Sasa siku namuona ni mubaya, mimi kama mhubiri nakwambia jipe moyo, Yesu anaweza. Kwani unataka nikwambieje? Nikwambie uache hiyo ndoa? Hapana, jipe moyo. Wewe hata kama ulichagua simba, jipe moyo. Hilo ndio darasa uliingia. Unaweza ingia darasa ingine ya watu matata, wanapanganga tu strike. Wewe kama mwanafunzi mzuri, jaribu kugeuza mawazo ya hao wanaopanga strike mpaka uanze kuona kusoma. Sasa mama, hata kama uliolewa kwa mlevi, huyo ni mtu ya kufanya strike. Uliolewa kwa mtu haendi kanisa, hao ni watu wanachora shule wanafanya strike. Uliolewa kwa mtu mwizi, hao ni wa kufanya strike. Usiwache hiyo, pembeleza, ufundisha mpaka strike iishe, soma. Haleluya. Tusome. Unajua wakati mwingine najiuliza maswali, inakuaje pindi wanaimba mpaka mbingu inafunguka, ardhi mpaka inawaheshimu wakitokea, tunasema.
Anasema zamani nikiwa kijana, anaanza kusimulia ati zamani ningeimba hata leo ningecheza tu niende mpaka chini, nikatike mpaka chini. Ah, hatutaki hadithi ya zamani, tunataka sasa. Sasa yaani inamaanisha wanafunzi walienda darasani, lakini si wenyewe, walivaa ngozi ya vitu vingine na wakajifanya wanakondoo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu Catholic Room wanauliza watu, mshakosana? Anasema yeye, mkafanyaje? Tukapatana, basi tunaweza olewa. Maana nyinyi mnajua kufanya mazoezi ya darasa. Maana kwa darasa mwenzako anaweza fika na siku sababu unasema habari na ananyamaza kwa sababu penseli ilipotea, kalamu iliibiwa, siku hiyo viatu ikipigwa rangi, hakukunywa chai asubuhi. Sasa unaona pia ni kwa ndoa, unaweza lala mzuri, mliomba, ukiamka asubuhi, haleluya, mtu amenyamaza. Usiseme wewe unajua unaletaga kisirani na mwambie jipe moyo ndugu, jipe moyo dada, darasa hii lazima tutashinda vile tulikubaliana kwa darasa hii. Wewe ni mwenzangu, twende mbele sisi ni wanafunzi. Alafu mnaambia principal ambaye ni Mungu analeta neema. Jambo la tatu ama la nne, la nne, even in times of storms, don't be unwise and run outside of the school. Keep in mind that the school is the safest place to be. Hata wakati wa majanga kumetaharuki, mawimbi yanapepeta ndoa, inakuja hakuna pesa. Unajua mawimbi yakipepeta mti unainama, unainama, unainama. Lakini tushukuru Mungu sababu huo mti huwezi vunjika. Mawimbi yakitukia utaamuka. Sasa hata wewe kama ndoa yako uko hapa inaenda inainama, inainama, shukuru Mungu hapo, maana itaamka tu, maana ni mawimbi. Na katika taharuki ya mawimbi usiache shule hiyo ya ndoa. Akasema kwetu ilikuwa sahani, kwetu ilikuwa mkate, hata nyumba kwetu ilikuwa mzuri nikawacha. Unajua watu wengi walitaka tu, sijui nilifikiriaje. Wewe uko nyuma. Hawa walikutaka lakini hawakupenda. Aliyekupenda ndio uliolewa huko. Hata ndio ilikatiana tu wengi, walikatiana wewe huko katika huko ukakatika hapa. Sababu katika huko lete kisirani hapa. Wewe pia pesa kama hakuna, ndoa hiyo iendelee. Kama hakuna chai ya maziwa, tunanunulia tu, safari iendelee. Kama kuna strong tea, safari iendelee. Kama watu wanavalia vizuri na hakuna pesa ya mavazi, tunasema Bwana, tunajua fedha na dhahabu ni mali yako, kila chochote uliyeagiza utakamilisha. Kwenye ndoa hii tunataka pesa, Bwana utusaidie, leta vitu hivi kwa wakati. Tunatulia wakati wa mawimbi, tunasema hapa ndio tupo, hatutatoka. Wale wanawake mmeolewa na tunasema nitaenda, unazaa mtoto wa kwanza, nitaenda, unazaa wa pili, nitaenda, unazaa wa tatu. Wewe fikiria umezaa wangapi tangu useme utaenda, na utaenda mpaka leo una wajukuu. Sasa wewe ambie hiyo wale mmeolewa, hata kama mzee anasema umeenda, mwambie hata ulete winchi ya kuvuta tractor, ulete hiyo kitu ya mkono, unaita aje hii? Atikomeko ya kubomoa nyumba. Mwambie hapa nilifika, hapa sitang'oka, hapa tukufanya zoezi, hapa nilifika na hapa tunaendelea. Yaani upende usipende, Bwana amenipanda, na kwa sababu Bwana amenipanda, pando langu kama mama litamea hapa, pando langu kama baba litamea hapa, hapa siondoki, niko hapa. In times of storm, don't be tempted to quit from the school. Ukichukua hali ya kawaida, Wale watu ambao walitoroka shule, masomo ya kawaida tu. Wewe una wenzako mlisoma nao walitoroka shule, na hata wengine walikuwa werevu kuliko wewe. Wewe kama unafanya kazi ama ulimaliza, unajua kuna wengine hata wewe ungewauliza hesabu, Kiingereza, Kiswahili, lakini shida ni kwamba si kwamba walikuwa wajinga, shida ni kwamba walitoroka shule, na sababu walitoroka shule, leo si wanataaluma, leo walitupika msituni, hawana chochote, sababu walitoroka shuleni kwa taasisi ambayo imewasaidia iwape hatima ya maisha yao. Na hivyo ni sawa na ndoa. Kama uko kwa changamoto yoyote, usiache ndoa yako, tulia hapo. Hata kama mwenzako ni mgonjwa, unajua watu wanakuwa fanye sana wameolewa. Mke akiwa mgonjwa anasema, baba, huyu msichana wako nimejaribu kutibu, nimeona hii ugonjwa habadiliki, nataka akuje huko msaidie. Hospitali iko kwa kina mke wako. Mgonjwa anaenda hospitali ama anaenda wapi? Sasa kama anaenda kwao, kwao waliweka vifaa hospitali huko. Sasa anaenda kufanya nini? Hmm? Alafu akipona anasema, hey, unajua mama, unajua tu hapa nilikuwa peke yangu. Kuna vile vile hapana wewe. Akiwa mgonjwa hospitali, maandiko inasema kifo hii ni darasa, hakuna break. Niliwasomea hapo juu. Hakuna mapumziko. Mume akiwa mgonjwa muuguze. Mke akiwa mgonjwa mume muuguze. Na tuombe ya kwamba mgonjwa, changamoto huwa zinakuja, hata homa. Unajua kuna wamama wako hapa hata kigonjeka homa hata yaani kaa kama dakika 2 hawezi kukua. Na kuna wengine hapo wavivu, watu waking'oa maharagwe wanatandika kunywa wanalala, ni wagonjwa. Watu wakilima analala, ni mgonjwa. Mahindi ikiwekwa kwa store anapona, anaanza kuuza akienda kwa mkanda, akienda kununua fashion za nguo. Wamama mlio hapa, wacha uvivu, wacha uzembe, wacha kuleta njaa. Wanakuweka kwa store, unabeba mahindi unaenda kuuza kwa tinga, alafu narudi nyumbani umechota mahindi. Lazima uongeze udhamana kwa ndoa, ongeza udhamana. Mungu ametuweka tuweke udhamana. Unajua msaidizi ni mke tu na Roho Mtakatifu. Sasa unajua mama, unafanya kazi kama ya Roho Mtakatifu ya kusaidia. Na mimi wanauliza swali kila mara kwa maharusi na watu kama hao vile mmekaa umati, mtu anayesaidiwa na mwenye kusaidia nani dhaifu? Eh? Sasa wewe ukisaidia mume, mume ni dhaifu ama wewe ndio dhaifu? Simunisaidie, nisema nifundisha, nisaidie, nisaidie kujibu. Anayesaidia na mwenye anasaidiwa, mmeniambia anayesaidia ndio anayekusaidiwa ndio dhaifu. Sasa mume na mke nani dhaifu? Eh? Sasa sikia, wale wamama mko hapo mmeolewa, hata kama mambo yalitokea ukagombana na shemeji yako, ukagombana na jirani, mzee ukimuona tu kwa geti, wewe ulikuwa mzuri, unaanza sasa huyu ni wa kusaidia, na akikuwa dhaifu, huyo ni dhaifu sana, anaondoka na panga, aenda amalize, ndio mama akiwa anaishi na mume hapa. Sasa mama, kuwa na hekima kama ya Abigaili, hata kama umekwasika, wakati unamwambia unasema usilete vita, na wewe mzee tumia akili. Uhitaji Roho Mtakatifu hapo, unahitaji akili. Huyu ni ndugu yako mlizaliwa na yeye, huyu ni dada yako mlizaliwa na yeye, huyu ni mke wewe ulimleta. Balance equation. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ndio sababu ndoa hawaingii mvulana na msichana, hapana. Maandiko yanasema ni Mke, maana ya mume amekomaa, maana ya mke anaweza shauri. Kila mwanandoa mshauri wake ni mke wako. Sasa mama, una kazi ya kufanya. Ukikuta hiyo boma imesambaratika, hakikisha hiyo boma imepatana, kwa sababu wewe ni mshauri. Tuone matokeo na inakuwa baraka, si kuweka mipaka. Kuna wamama wengine ni wachafu, watu wa kwao wakifika wanakimbia kwa duka, wanakopa vitu, watu wanakula mikate, wanakula, wanakopa mpaka transport wanampea, si kwamba hana. Alafu wa mume wake akiingia anaweka mkuu kwa ingine, anaanza kutoka ndugu yako hapa anatuachanga tu. Sasa kama wewe ni mwanamke, maandiko inaongelea una balance, sababu unajenga msingi wa nyumba yako na inakuwa ya baraka. Jambo la tano, niende haraka kidogo. Never forget to communicate with your classmate and the principal. Mke wako ni classmate, mume wako ni classmate. Sasa kama ni classmate, tunasaidiana na lazima tuwasiliane na classmate. Nimwambie bwana, hii hesabu formula imenishinda. Nataka kupata hesabu gani common sana shuleni ya circumference. Nataka kupata ka circumference. Ukitumia ile method mbaya haupati kajibu, kanapotea. Si ni ukweli? Tusiwe kama nchi ya Kenya, kwa sababu nchi ya Kenya ni ajabu. Process ya kufanya maneno ni mbaya, lakini matokeo ni sawa. Kuna mtu alisikia kotini siku nyingine, ruling ikifanywa mahali, process ni mbaya, huyu alikosewa apewe hata milioni 50, lakini hiyo ya mbele ni nzuri. Lakini shuleni tunakuwa ukichukua njia mbaya ya hesabu, jibu utakalopata si sahihi. Sasa kidogo ukisikiliza shule na usikilize utachanganyikiwa. Sikiliza Mungu sasa. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako. Kama umeketi na mke wako muulize classmate habari. Leo watu walikaa mbalimbali. Leo naona watu walikaa hapa sauti. Yaani wewe mwenzako ni classmate. Mnasoma darasa moja. Mnajifundisha maisha pamoja. Mnajifundisha hali pamoja. Jambo lingine, if you find out something in your classmate, that is spouse, know that you don't appreciate. Remember, your classmate is just a student, not a graduate. Ukipata kitu kibaya kwa mke wako, usimlaumu. Elewa ya kwamba huyu tu pia ni mwanafunzi, hajafuzu. Na mwanafunzi anaruhusiwa kufanya makosa. Walimu wako hapa wanaambia wanafunzi ya kwamba afadhali mwanafunzi ajaribu kufanya kitu na fail. Akifail wanaona ana bidii, watamsaidia. Lakini mwanafunzi ambaye anakaa tu darasani hafanyi chochote, ni vigumu mwalimu kumsaidia aingie katika taswira ya masomo kamili na aweze kufaulu. Sasa jaribu. Jaribu. Ninajua hapa naongelea wasomi, watu wamesoma na bado wanangoja kazi. Kabla kazi yako ikuje, jaribu kufanya biashara, upate kazi, upate mapato ili maisha yako iendelee, kama bado unangoja kazi yako. Wakati sisi tunaomba, tukiwa tunaomba hivi, lazima wewe nawe ujaribu, na inakuwa ya baraka. Sasa ukipata kitu ambacho hupendi, elewa pia mwenzako ni mwanafunzi. Mwingine anaruhusiwa kuonyesha huyu.